Jamani, wale wanaonipa tabasamu Mungu awabariki. Wacha kununa nuna wewe, maisha mafupi. Unanuna nuna nini? Haya maisha uyamalizi yani. Alafu kuna vitu ni vya kuvipuuza kabisa. Vipo kama vile havipo. Unasikia kama vile hujavisikia hivi. Haya maisha ni mafupi, alafu unaishi mara moja tu. We mwaji tabasamu hivyo hivyo, mwenye miwani kama mimi. Tabasamu hivyo hivyo. Somo letu la leo ni zuri. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana? Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana? Ndoa ya Kikristo yenyewe ni tofauti na ndoa nyingine. Ndoa ya Kikristo imekusudiwa kuwa ya milele. Umilele wa kitu mpaka pale mwisho wake. Lewi. Sisi tunazungumza na Wakristo. Mara nyingi mafundisho yangu yote karibu niko kwenye makanisa ya Kikristo ambayo tunazungumza kulingana na Biblia. Kwa hiyo wewe ukiona kiko kinyume na wewe ni kwa sababu wewe si Mkristo, ndio maana hakikufai. Ndoa ya Kikristo. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana? Somo letu la leo linaeleza ya kwamba ndoa ya Kikristo ni njema sana maana mwanzilishi wake ni Mungu katika bustani ya Eden. Katika Mwanzo 2:18, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na alipomuumba Adam, alishaumba tayari na mkewe humo humo, na ndiyo maana Adam alitolewa, Hawa alitolewa kwenye mwili wa Adam. Na mimi huwa nikiongea na wanandoa huwa nawaambia hivi, ni gari gani sasa hivi liko watu wanalipenda? Eti ni gari gani? Haya, tuchukue gari lolote ambalo ni common watu wanayo hiyo gari. Ni gari gani? Discovery. Unafikiri toleo la sasa na matoleo ya nyuma ukiliangalia kwa uzuri lipi zuri? Alafu vice versa, lipi imara? Umeshajijibu. Mwanamke toleo la ngapi? La pili. Toleo la kwanza si mwanaume? Alafu na wanaume wanajishusha thamani, wanataka kuishi kama toleo la pili. We ni toleo la kwanza. Sawa eh? We ni toleo la kwanza. Uliumbwa wewe. Halafu Mungu anaona eti Adamu akasikia upweke. Biblia inasema wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Sasa mnakwamaga wapi kuelewa? Nyie wanawake mnaosumbua waume zenu. Umeenda pale hata hivyo ulienda mwenyewe tan tan tala. Tan tan tala. Jamani, wale ambao hawajamachi kanisani mmekosa uhondo. We, kumachi kanisani raha. Watu wamejawa na kuangalia wewe, halafu una maji. We. Ulikuwa unaenda kufanyaje? Ulikuwa unaenda kufanyaje? Si ulikuwa umeenda mwenyewe? Sasa zile break unavyomfungia mumeo, hivi huwa uelewi? Ulifuata nini? Unajua kuna wanawake nao madishi hayakai sawa. Unajua kuna namna ukifunga dishi, alafu upepo ukija kama hujafunga vizuri inayumba. Au wanawake madishi huwa yanayumba. Umeenda mwenyewe kwa mume, kwa baba wa watu, umefika unamsumbua. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana watu wa Mungu? Kwa nini? Haya. Maandiko yanachora picha ya ndoa kama muundo wa msingi wa jamii ya wanadamu na familia iliyozaliwa baada ya hiyo ndoa. Na wanadamu na familia kwa ujumla wamepewa zawadi ya kuzaa watoto, kuwa na watoto, kuwakuza watoto wao na kudumisha hali ya kuheshimiana na kupendana na kutengeneza tabia za hawa wanafamilia ambao ni watoto wao. Adam na Hawa waliumbwa siku ya sita, tunafahamu, sivyo? Baada ya siku ya sita inafika siku ya ngapi? Afu watu wana maswali ya ajabu ajabu. Hivi Sabato nani nani? Jibu lake yes na no. Usiende haraka, jibu lake ni yes na no.
Sabato ni takatifu, ndoa ni takatifu, yes. Lakini haina maana ndoa yako ni takatifu kuliko Sabato. Kwani Sabato huwa tunafanya nini? Tunakwenda kumwabudu Mungu, sivyo? Ni lazima tujiweke tukiwa wasafi. Ni kweli ni takatifu, lakini ni lazima tujiandae akili na miili kwenda kumwabudu Mungu. Sawa eh? Natamani kuwa na somo na ninyi Jumamosi la bila haya madude haya, madude haya. Haya huwa siyapendi sana mimi. Yananizuia kusema vile nataka. Kwa hakika hawa watu waliumbwa siku ya sita, na baada ya siku ya sita yani wameoana, alafu ikaja nini? Sherehe ya Sabato. Kwa hiyo walisherehekea sherehe ya ndoa yao na sherehe ya Sabato kumwabudu Mungu wao. Mungu amekusudia mke na mume wafurahie uumbaji kwa kukumbuka Sabato katika nyumba zao. Wale ambao hawana kumbukumbu, hawaadhimishi sherehe hii ya uumbaji, uumbaji wao na uumbaji wa kila kitu walichopewa na Mungu, hawaelewi. Watu wengi leo hawasherehekei Sabato. Wale watu wa zamani wale wanakumbuka namna ambavyo Sabato ilikuwepo. Wale watu wa zamani mnakumbuka? Kwanza tulikuwa hatuvai nguo tunazovaa kila siku. Nguo za Sabato zilikuwa za Sabato tu, mnakumbuka? Alafu ni siku ya tofauti kweli. Ijumaa mtafagia mpaka barabarani, vyakula vimewekwa na maji, wakati wa wengine maji ya kuchota, maji yote yanawekwa, kila mtoto yuko very busy, raha. Alafu yanafika masaa matakatifu, mnaimba. Si mnakumbuka? Siku sita zimepita, Sabato tena karudi, shangilia roho yangu itukuze kwa busara. Itukuze kwa nini? Kwa busara. Fikiria baba umekaa kando na mkeo amekaa na watoto wamekaa, watoto wanajua kwamba ni Sabato imeingia. Hivi saa ngapi mnagombana? Eh? Sina wauliza nyinyi mnaonitazama hapa, saa ngapi mnagombana? Sabato. Kila kitu kimewekwa. Leo hii wamama wanagombana Sabato asubuhi kwenda kanisani, hawaendi mpaka wagombane. Na unajua wanagombana nini? Unajua wanagombana nini asubuhi? Unakuta hawa wamama ni wale wamama ambao ni man. Unajua nyumba ambayo ina man wawili, kwa hiyo kuna men kwenye hiyo nyumba, shida huwa ipo. Sisi ni man, hata mimi ni man, kwa maana kwamba ni mtu. Lakini man inatumika pia ni mwanaume, si ndio? Ni man. Hasa kwa nini mimi nikaitwa woman? Kwa sababu mimi sio man wa kawaida. Ndio maana mimi niliwaambia hata hapa na kila mahali nasema, namshukuru Mungu kuniumba mwanamke. Mimi sio man tu. Mimi ni a well organized man. Ni man ambaye niko organized. Wow. Raha kwa mwanamke. Kwa mwanamke raha. Mwanamke ndio kiumbe anaishi vile anataka. Raha sana. Ugali aliozoea wa udada na samaki tena chuchu, lakini siku hizi anakula kwa kuchekelea samaki walio amezoea. Mkewe amemfanya mpaka amezoea, na anakula kitu kinaitwa mchele. We mchele kule nyumbani wapi na wapi? Mwanaume anakaa chini anakula mchele. Enzi hizo wanasubiri bado chakula kiletwe, si ndio? Yaani ilikuwa kama ni bites tu, wali kama bites. Leo hii mwanaume anakula bonge la wali na anashiba kabisa. Ndio maana yanayotokea jamani. Mwanaume unakula bonge la ubwabwa mpaka unahema, jasho inakutoka. Ninamaanisha Sabato ni siku ya kusherehekea. Hata vyakula tulivyokula Sabato havikuliwa siku nyingine. Kwa hiyo kila mtoto alikuwa na hamu Sabato ifike, si ndio? Kwanza uvae nguo yako nzuri, alafu hamna kufanya kazi na mnakula chakula kizuri. Jamani, mbona wazazi msifanye hivyo? Na mtoto anaondoka na hiyo kumbukumbu ya Sabato nyumbani kwao.
Hata akienda popote anakumbuka namna ambavyo nini dini ya nyumbani, Sabato ilivyotengenezwa nyumbani. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema? Ndoa ya Kikristo ni njema kwa sababu Mungu anaishi katikati yao. Ndoa iliyo njema, ndoa ambayo watu wanaweza wakaishi kwa kuhurumiana, kwa kusameheana, ni ndoa ambayo pembe tatu: Mungu, mume, mke. Ile sehemu ya Mungu, kama hajakaa Mungu ni lazima kikae kitu. Asipokaa Mungu, msipomweka Mungu kwenye ile sehemu ya Mungu, anakaa shetani. Na akikaa shetani, nini huwa kinatokea? Shetani yeye ni muharibifu. Mkimruhusu aingie nyumbani kwenu, anachofanya shetani ni hiki: anajitanua, anajitanua mpaka ile nyumba mliojenga hata kama gorofa, mama kule juu hakumtoshi, au baba anashuka chini kwenye floor ya chini hakumtoshi. Baadaye unajua kinachotokea? Mimi kama ndio hivyo basi mimi naenda kwetu jamani. Hivi baada ya kuolewa kwenu ni wapi? Hivi mimi nina kwetu? Mimi kwetu ni pale pale kwa Urio, tunabana na pale pale. Pale pale mimi ndio kwangu. Pale pale mimi ndio kwangu, sina pengine. Mama Ellen White, mwandishi wa vitabu vingi sana vya kiroho, mambo ya familia na malezi, anaiweka ndoa kama inavyopaswa kuwa anaposema uhusiano wa familia ni wa karibu kabisa, wa huruma na mtakatifu kabisa kuliko uhusiano mwingine wowote duniani. Ni ukweli. Nikisema hivi baba na mama mnanielewa. Unaweza ukakaa vile unavyokaaga kwa mtu yeyote. Sinawaona wanaume hapa, sema mwenyewe. Vile unavyokaaga vile, unaweza kukaa kwa mtu yeyote? Kwa kaka yako unaweza kukaa vile? Kwa babako hauwezi, si ndio? Lakini angalia ulivyo kwa mkeo. Ndivyo ilivyokusudiwa kwamba ndoa iwe namna gani? Ya watu walio karibu sana, watu ambao hawaoneani aibu, watu ambao kila mmoja anajitahidi kufurahisha mwingine. Ndoa ni taasisi takatifu ambayo Mungu anaitumia kuandaa raia wake wa mbinguni. Ukikosea kwenye ndoa, umekosea na itakugharimu maisha yako yote. Tunasoma katika fungu ninalolipenda sana kwa ajili ya vijana, Maombolezo 3 na fungu la 27. Mithali 11, Zaburi 11 fungu la 3 linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ili jengo liwe imara linategemeana na msingi mlioweka. Wakati mnaposana, mliposanaje? Kwa sababu tu ni handsome, kwa sababu tu ana pesa, ulimkubali bila kufikiria watoto wako, bila kufikiria umilele wa familia mnayotaka kuanzisha. Ninyi vijana msikosee. Kosea vitu vyote, usikosee kwenye ndoa. Ukikosea taaluma utabadilisha, sivyo? Ukikosea biashara unabadilisha. Ukishakosea kwenye ndoa je? Umeumia kwa sababu ina madhara, sio wewe tu inayokudhuru, inawadhuru wote waliokuzunguka hapo. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana? Ndoa ya Kikristo ni njema sana kwa sababu kwenye hiyo ndoa ndiko Mungu ameahidi kuwapa wanandoa zawadi. Alipomaliza kuwafungia ndoa, akawaambia zaeni mkaongezeke. Ndoa ya Kikristo ni njema kwa sababu Mungu ameweka uumbaji ndani yetu. Ni heshima ya namna gani? Ndio maana naumia nikiona mtu anachezea watoto. Yaani Mungu amekuheshimu, amekupa watoto, waoneshe njia ya uzima, wewe unawaonesha njia ya wapi? Ya motoni, lakini unawaleta kanisani. Kuna kitu uelewi. Kanisani walete tu sana. Haitengenezi watoto wako kama unavyofikiria wewe. Watoto wanatengenezwa maisha yenu ya kila siku kuanzia kule nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu tunajifunza kwamba mtoto anaanza kuombewa kabla hajatungwa na anaanza kulelewa akiwa ametungwa tumboni. Kule tumboni mtoto anaelewa. Unamkumbuka Mariamu alivyomtembelea Elizabeti? Mtoto aliruka kwa furaha tumboni.
Kule tumboni mtoto analia, mtoto anacheka, daktari anajua. Na kule tumboni mtoto kwa kupitia mama, mtoto anahuzunika, mtoto anafurahi, mtoto anajua kwamba baba ananipenda, mtoto anajua tangu hajazaliwa, anajua kwamba baba alinipendi, maana kila likiwa karibu na mama, mama yangu analia na mimi naye nalia. Na ndio maana siku nyingine mwe mnafanya huo mchezo, siku nyingine mkiniita tutafanya. Wale wa baba wote wenye watoto wadogo wale, chini ya mwaka, chini ya miaka miwili, mpe ambebe mtoto wake, uone dakika 5 nyingi. Kitoto kinafanyaje? We baba uonege na aibu. Mtoto wako mwenyewe afu analia ukimbeba. Hiyo ni kuonesha kwamba huna uhusiano naye. Lakini jina linaitwa na nani? Jina ni la nani? Na ndio maana jamani, wa baba na ninyi wekezeni kwa watoto kama wamama wanavyowekeza. Hivi mnajua, wafuatilieni wazee muone. Wazee, usifikiri kwamba wazee wanakufaga hivi na kupata mapresha hovyo hovyo. Wakizeeka wanakuwa wapweke. Mama aliwekeza kwa watoto, kwa hiyo watoto wamemkumbatia mama yao. Alafu baba anakuwa mpweke. Baba we unabaki tu, shikamoo baba, unaendeleaje? Hakuna story, maana hamkuwa nazo tangu zamani. Na ndio maana unakuta wamama watu wazima wana safari, tena haendi kwa basi, anaenda kwa ndege. Yuko Dodoma, akifika Dodoma wale wa Mwanza wanaona, hawe mama yuko kwako, haiwezekani bwana, tiketi ya ndege nyingine. Bwe babu, unajua unabakiaje? Babu, sasa watoto wamesema niendapo na Mwanza. Sasa utasema nini? Ehe, haya. Lakini samani, hivi wale kuku wangu umefungia babu? Alafu kuna yule aliyekuwa anatotoa yule, uangalie vifaranga vitaliwa babu, umesikia? Ndio unabaki wewe. Baba wekeza kwa watoto pia. Na wababa ndio wanaowekeza kwa sababu wanalipa ada. Sawa, matumizi yote nyumbani, wamejenga nyumba tunaishi, lakini wanakosea padogo tu. Ngoja niweke akiba, tutakuja huko nako. Mnakosea mali padogo tu. Unamwamini wakati Mungu amesema ishi naye kwa akili. Mwenzio anakufanyia fitina ya hivi hivi kwa wanao. Hey. Yaani nikwambie baba, leo huyu mtoto wako, yani amenitia aibu. Baba unatafuta fimbo, chapa mtoto. Akishachapa mtoto anaenda kwa nani? Afu mama anamwambiaje? Mimi huwa nakwambia babako mkali, ona sasa. Mtoto anaona libaya ni nani? Lakini hata hivyo mbaya wake ni nani? Ni mama. Haya. Sikia. Bila kujali ni muda gani wanandoa wameishi pamoja na ni kiasi gani wamejitolea kila mmoja kwa mwenzake, si jambo la ajabu kwa mmoja wa wanandoa au wote wawili kusema jambo ambalo linaeleweka vibaya kwa mwenzake. Yaani hicho ni vitu vinavyotokea. Haijalishi mmeishi miaka mingapi, ninamaanisha hata kama ndoa ni ya miaka 30, miaka 40, miaka 50, kwenye ndoa hakuna siku mtasema kwamba sisi tunaweza. Ipo? Hapana, haipo. Ni vigumu sana. Na ndio maana siku tu ya kufunga ndoa, we ni chuo gani unapewa certificate mara ya kwanza pale pale, shika. Shika certificate yako. Umehitimu huku hitimu utajua mwenyewe. Shika nenda. Tumepewa mfano wa wanandoa wawili hapa. Willy pamoja na mke wake. Willy na Elaine. Eti hawa wanandoa, Willy mwanaume huyo aliona kwamba ni kazi ya mke kila siku kutandika kitanda. Si hata huku kwetu Afrika ni hivyo eh? Sasa siku moja yeye tena yeye ndiye anachelewa. Ameamka ameenda kwenye mazoezi na mke ameamka akaenda zake kazini. Kurudi akakuta kitanda hakijatandikwa. Na alikasirika. Lakini sasa mke wake alivyolipokea, hakulipokea. Unajua mimi siku zote huwa nafundisha kwamba ukiona watu wawili mmegombana, aliyesababisha kugombana sio yule aliyekosea. Ni wewe ambaye umekosewa. Na huo ndio Ukristo wenyewe sasa. Ukosewe alafu wewe unyenyekee. Kwa hiyo nini kimetokea? Huyu mwanamke sasa Alimsaidia mumewe kuhusu changamoto na maoni yake. Alionyesha kwamba baada ya kuwa wameoana kwa muda mrefu, ingekuwa rahisi kwake pia kutandika kitanda na si vibaya. Na hivyo ilimchukua muda huyu mwanaume kuelewa kwamba haijaandikwa popote kwamba huyu mama tu ndo atandike kitanda. Na baadaye mwanaume akaelewa, akamwambia mkewe, sitatandika leo tu, nitatandika sasa, nitakuwa natandika siku zote. Kuna mambo baba, unaweza tukaepusha ugomvi, ukaepusha tu shari. Acha kujiwekea kwamba ni lazima mke wangu afanye, ni lazima mume wangu afanye. Kuna mambo yanaweza yakawaepusha na magomvi. Sawa watu wa Mungu? Kutandika tu kitanda watu wanagombana. Nimewahi kushuhudia dawa ya meno imewafanya watu wakagombana sana. Dawa ya meno si mnaijua? Ni ugomvi mkubwa. Nini kimetokea? Wababa wengi wako rafu. Wengi, sio wote, wengi. Dawa ile wamama wengi tunataka iminywe kuanzia huku mwisho, si ndio? Vipi ukiikuta imeminywa minywa katikati hovyo hovyo? Wamama hatupendi eh? Sasa huyu baba akisha chukua dawa akiswaki, mke anakuja anairudisha sawa. Alafu anamwambia dawa inapaswa ikae hivi. Akija kesho anaminya hovyo hovyo. Mwisho wake ugomvi mkubwa. Kisa ni nini? Ni dawa. Hata hivyo si ni ujeuri tu wa huyu baba? Kwani kuisogeza hivi dawa kuna shida gani? Lakini pia hata hivyo huyu mama na yeye sasa una aina ya mtu wa namna hiyo. Kwani lazima mgombane? Si uende tu uiweke vizuri inavyotakiwa kuwa. Ndoa ya Kikristo ni njema kwa sababu kuna umoja wa kiroho kati ya mume na mke na unaotegemea agano lao. Utasoma Malaki 2:11 mpaka 14. Basi ndoa imejengwa juu ya Mungu mwenyewe. Ndoa ya Kikristo inachukuliwa kuwa ya heshima inayoendeleza majukumu. Moja, watu wawili au familia ishirikiane. Mbili, kuwa na furaha kupitia hawa wenzi wawili, kupitia mapenzi na kuzaa watoto. Lakini tatu, kutumika kama msingi wa malezi na usimamizi wa familia. Mnapokuwa na watoto pale nyumbani, baba na mama, hawa watoto wanawafanya muwe na furaha, muwe na furaha sana. Hasa baba akijua wajibu wake. Kuna wababa akitoka kazini anakaa hivi. Mnaangaliaga nani? Ngoja nikumbuke, mnaangaliaga CNN, nini tena? BBC. Semeni basi mnachoangaliaga kwenye TV. Nini tena? Mama na watoto wadogo, kazi zimerundikana. Baba angeweza kuchukua watoto hawa wavulana tena wenzako, ukawaogesha, ukaweza kuwalisha, wakati mama ananyoosha nguo zako na za watoto za kesho. Lakini baba amekaa tu. Mama anafanya kazi zote, jasho inamtoka mpaka amechoka, mpaka anaburuza kiuno, si ndio? Alafu yeye alikaa ametulia, anakusubiria wakati akudake kama mwewe na kifaranga akunyakue juu juu. Wakati huo mama amefanyaje jamani? Amechoka. Mwege mnaelewa na nyie. Acha kuiita ndoa yako kama iliyoshindwa. Jamani, ulimi huumba. Ulimi unafanyaje? Acha kujiumbia shida. Mke wangu, mimi mke wangu ana tabia hii, mimi mke wangu, mimi ndoa yangu kwa kweli nakaa tu watoto. Unaiumba, unaumba, umba mema. Nimezoea kusema hivi, kuna ua la waridi tunalipenda sana, rose. Lile ua lina miiba, sivyo? Lakini tunalipenda sana. Kwa nini? Kwa sababu ya harufu yake na yale maua yake yanavyochanua. Huwa hatuangalii miiba, sivyo? Usiangalie miiba kwa mwenzi wako. Kanuni ni hii: kadri unavyotafuta mabaya yake ndivyo unavyoyaona mengi sana. Ukitafuta mabaya yangu, mimi ni mwanadamu, ni mengi mno, mengi mno, utakosa pa kuyaweka. Lakini pia ukitafuta mazuri yangu ni mengi. Sasa we chagua unataka nini. Kadri unavyotafuta vimakosa kwa mwenzi wako vidogo vidogo, ndivyo utakavyoviona. Unaonaje ukiignore hayo makosa alafu uangalie tu vile vizuri? Na mimi huwa nawaambia wamama, hasa wakija kunishtakia, nawaambia ni kweli mume wako amekuwa mbaya, yaani tangu siku ya kwanza amekuoa alianzisha ubaya. Sasa ni nini paliharibika wapi?
Haya basi, yeye hana uzuri hata mmoja. Mbona amekupa watoto? Si ushukuru basi hata kwa ajili ya watoto? Au watoto ni wako? Eh? Si ni mbegu zake alipanda, ni watoto wake hao aliweka kwako, ukamtunzia, ndio hao. Shukuru. Sisi wanadamu ni wa ajabu sana. Mtu anaweza akafanya mazuri 8, akafanya mabaya mawili tu. Hayo mabaya ndio tunabeba juu. Mungu atuponye. Tuanze kuangalia mazuri. Tuanze kuangalia mazuri ya wenzi wetu. Hakuna mtu mwenye mabaya tu. Na ukiamua kuya-ignore utaishi kwa furaha tu. Kwa hiyo acha kuiita ndoa yako mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wa mwanadamu umeumbwa kuamini kile kinachoambiwa. Yaani maisha unayoishi ni wewe ndio umeyafanya yawe hivyo. Ulijiambia mimi maisha yangu mimi ni maskini, umepatia. Umepatia kabisa, umepatia. Sawa eh? Lakini mtu mwingine anasema ni kweli sasa hivi sina kitu, lakini mimi sikuumbwa kuwa maskini. Baba yangu ana vyote na nitatoka siku moja. Tena biashara hii ya karanga. Kuna mtu kule Same magari yake yalikuwa yanaitwa makaranga. Nani aliyewahi kuyaona enzi hizo? Alianzia karanga. Ah, we uliyaona eh? Karanga ile. Kwa hiyo inategemeana we unavyojiumbia. Yaani ndoa kwa kweli, ndoa ni mbaya, tuishi tu. Ndoa kwa kweli, umepatia, ndoa ni mbaya kwako. Wenzako tuna enjoy kwa raha zetu. Hakuna ubaya wowote. Sawa eh? Wanandoa wanaiona ndoa yao kama glasi iliyojaa nusu. Ya, vile unavyoona wewe, hivyo ndivyo itakuwa kabisa. Nenda. Yaani mimi huyu mwanamke kuna siku mimi nitamkimbia. Kuna siku mimi nitamuacha. Usiseme hayo maneno. Hata iweje, nilimuoa nampenda. Nampenda mke wangu pamoja na mapungufu. Utaona mnaishi. Omba pamoja na mke au mume wako kwa ajili ya ndoa yenu kila siku. Kila namna gani? Mungu muumbaji wetu aliiumba ndoa. Kwa hiyo sio tu hekima, bali ni muhimu sana mweka yeye katikati kama nilivyowaambia. Yaani mtengeneze bondi na Mungu wenu pale katikati. Nawaambia wanandoa hivi kwamba huyu mwanamke amezaliwa kwao, nimezaliwa kwetu na mila za kwetu. Mwanaume amezaliwa kwao na mila za kwao. Katikati yangu na mume wangu, mila zangu zife msalabani, mila zake zife msalabani. Gundi ya Yesu ituunge sisi wawili. Hapa katikati Yesu awepo, ndiye atuunge sisi wawili. Kwa hiyo ndoa yenu Yesu akiwa katikati, nini kitatokea? Kitatokea mambo mema. Anapokukosea unakwenda magotini. Niliwagusia hapa jana. Usimwambie Mungu mbadilishe mke wangu, mbadilishe mume wangu. La, mwambie Mungu nibadilishe. Unaenda magotini, unamwambia Mungu asante kwa ajili ya zawadi ya mume. Jamani, hivi mnajua kuna wanawake warembo huko mtaani? Niongee kwanza na wanawake. Kuna wanawake wazuri huko nje. Wewe mwenyewe mwanamke unamwangalia mwanamke mwenzio unasema mashallah, Mungu ameumba mwanamke mzuri. Alafu wewe umepata bahati. Umepata bahati ya kupata mume. Mara nyingine basi tujiangaliage kwenye kioo. Ukicheka kaa unalia, huyo baba wa watu kakupenda, kakuonea huruma, anakupenda mwenyewe. Alafu ndio unacheza na hiyo ndoa. Kwa nini usifanye amsha amsha ya ndoa yako iwe nzuri? Na unafikiri wanaume wanaangalia uzuri kwao ni nini? Uzuri kwao ni kitu tofauti. Mwanaume anaweza akapenda lips tu peke yake, na mwingine akapenda mguu tu kama wa Mama Mbaga, mguu tu haimuhusu. Yaani yeye amependa mguu tu. Wanaume ni viumbe wa ajabu sana. Ha? Ni mguu tu. Siku moja niliuliza mahali fulani nikiwa kwenye semina, ehe, mwanaume wewe umempendea nini mkeo? Mmoja alituacha hoi, akasema mimi nimempendea kichwa. Kichwa chake kilivyokaa hivyo tu. Amependa hivyo tu. Wengine ni hilo umbo, wengine hana shida na umbo, hana shida kabisa. Ana shida na macho yalivyokaa, hana shida na kitu kingine. Halo, tengeneza ndoa iwe tamu. We unaweza, unaweza kabisa. Omba pamoja na mwenzi wako.
Tunasoma katika Waefeso 3 fungu la 20. Neno la Mungu linasema yote kwa wingi zaidi kuliko tunavyoweza kuomba au kufikiria, kulingana na nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Pia tunawapa changamoto wanandoa kuamini kwamba Mungu yupo. Mnapozungumza ninyi kwa ninyi, Mungu yupo katikati yenu. Msiogope, zungumzeni. Biblia inasema hila imo mioyoni mwa wafikiriao maovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna nini? Kwao kuna amani. Kaeni chini mfanye mashauri. Je, huwezi kumtendea mwenzi wako wema? Mungu anaahidi kwamba ikiwa tutamtafuta kwa unyenyekevu tunapoomba, atatusikia, atatusamehe na atatuponya maumivu yetu. Hivyo katika ndoa nzuri, wenzi huomba pamoja kila siku. Hivi mnajua Mungu anajua kwamba ninyi ni mke na mume? Shika mkono wa mwenzi wako, omba. Mnashikana mikono, mnaomba. Mimi mara nyingine tunakumbatiana kabisa na Urio, na ndio tunaomba. Tunaweza tukakumbatiana kama hivi wakati nasafiri, tumekumbatiana akaniombea. Alafu ndipo nikaondoka. Ni Mungu anajua kwamba yule pale ni mume wangu. Ombeni pamoja. Shikaneni mikono muombe. Ombeni pamoja bila unafiki, bila kinyongo. Na mkijizoesha kuomba kila siku, utashindwa kuwa na kinyongo na mwenzako. Si haitawezekana? Alafu eti nyie mkikosana wiki ya muombi na ibada inakufa. Wiki nzima mnakaa na shetani hapo nyumbani. Hapana. Jifunze na kufanya stadi za mawasiliano. Wasilianeni. Wanandoa, wasilianeni. Kila mwanandoa anahitaji kuwa tayari kufanya marekebisho katika mitindo yao ya mahusiano na mawasiliano. Wasilianeni. Migogoro mingi hutokea katika ndoa kwa sababu ya wanandoa kutokuzungumza. Zungumzeni. Wanaume wao hawapendi kuzungumza. Kwa hiyo hata kama kosa limetokea, wakati mwanamke anataka muongee mlisawazishe, wanaume huwa hawapendi. Unajua wanaume kutokupenda kwenu maana yake unafunika lile kosa. Ni kama unachukua udongo unaweka juu ya majani, alafu unatengeneza tuta ili upande mboga. Yale majani ya chini yatatoka. Shida imetokea, zungumzeni. Tupeni nafasi wanawake ya kuzungumza. Si mnajua tuna maneno mengi. Mwambie mkeo, hebu kaa hapa, hebu zungumza mke wangu leo. Huyo mama aseme, hamu yake yote ishe. Alafu unachuja, pumba ziko humo humo, chenga ziko humo humo. Unaangalia ya ukweli yamo, ya uongo yamo, maana sisi tunatumia hisia. Siku ile ulinifanya hivi, unaangalia pumba kabisa. Basi samahani mke wangu. Basi samahani. Na mnaanza upya. Na sisi wamama huwa tunajisikiaje? Umetoa mzigo. Lakini unakuta mama mizigo ametembea nayo na baba hataki waongee. Kwa hiyo huyu mama ana mzigo. Utasubiria siku moja huyo mama akizeeka ndio utaelewa. Umeshamwekea mizigo ana mingi. Utajua hujui. Mama akikasirika, wa baba wanafahamu, utajua hujui. Usiku kwako utakuwa mrefu. Gundua nafanya kile ambacho mke wako au mume wako anapenda. Acha kufanya asichopenda. Ndoa ya Kikristo ni ile ambayo unamjali mwenzako. Achana na vitu ambavyo hapendi. Na hapa ndipo tunapokosea. Kila siku huyo baba anasema hilo jambo hilo hilo moja, mama unaendelea kufanya. Kila siku mama analalamika kuhusu jambo fulani, baba unaendelea kufanya. Kwa nini usiache? Kwa nini usiache kufanya mambo ambayo mwenzi wako hayataki? Lakini pia nikwambie na wewe ambaye mwenzi wako hataki kuacha yale unayomwambia, Biblia inasema hivi, usishindane na mtu ikiwa hakukudhuru. Usishindane na mtu bila sababu, Mithali anasema, ikiwa hakukudhuru. Kama hicho anachofanya na wewe hupendi, hakikudhuru popote na hataki kuacha, basi ifike mahali nyamaza kimya, ataacha tu mwenyewe. Anza kukifurahia. Mchungaji mmoja tukiwa miaka hiyo, mimi napenda kusafiri. Nilikuwa napenda, sio sasa, maana sasa hivi nasafiri sana, mpaka sasa imekuwa kero. Nilikuwa napenda sana kusafiri. Kwa hiyo ile mikutano enzi hizo Thisdaso nilikuwa nazunguka nayo sana. Kila nchi nilikuwa nimo. Tukiwa Uganda, mchungaji mmoja kutoka Marekani Sasa hivi ni marehemu, nimeambiwa. Alitupa kisa chake na mke wake. Anasema alikuwa na mke ambaye wanagombana kila siku na ni mchungaji baba. Kwa nini? Mama anavaa nguo ambazo ni aibu kwa mama mchungaji kuvaa. Unajua kuna nguo ukivaa, jamani sikieni, mavazi yanatambulisha tabia yako ya ndani. Mimi hata kama sikujui, ila tu unavyovaa na kujua we ukoje. Sawa eh? Sasa usipende kuvaa kila kitu kwa sababu inatambulisha tabia yako. Yaani mimi natokea huku nje. Sasa anavaa nguo mapaja yote yako wazi. Alafu unajua hizi nguo ambazo hazina adabu. Mtu anajua kabisa umbo lake, lakini anaenda anafunga, kama ni kisketi amefunga makalio, kama anaenda kuyauza. Alafu watu wamekaa, kanisa limejaa, na kiatu chake chenye kelele ndio anapita sasa. Kwa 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 mpaka mbele kwa mama wachungaji. Kanisa lote Anasema ilikuwa inamuuma kweli. Anaweka marasta mpaka hapa mama mchungaji, mirasta kama yote, miwigi kama yote, kama zimwi. Manake miwigi kazimwi tu. Au wewe unaonaga unapendeza? Wigi. Wigi utapendezaje sasa wakati nywele sio zako? Wewe nywele kwani zako zile mpaka upendeze? Alafu wanaume walivyokosa akili, wanaume wengine jamani, kuna wanaume kweli madishi yanayumba. Eti mke wangu umependeza. Jinga kabisa. Atapendeza na manywele ya waliokufa. Aache kupendeza na nywele zake akapendeza na manywele ya watu. We baba ukoje? Lakini wewe naongea na wewe huko kwenye kamera, wewe huko huko naye nitazama huko. Hamuelewi madhara yake, ndio maana nenda ukatafute zile wigi, hasa zile ambazo zina bei kubwa zile. Sawa? Zinapatikanaje? Hautathubutu kuchukua mapepo uweke. Alafu unalalamika ndoa yangu, ndoa yangu. Sasa mapepo uliokusanya uyalete nyumbani yatakuacha bure. Yanakuharibu wewe, ndoa yako, wanao. Kwanza aliyekuambia ukiweka unakuwa mzuri nani? Ukiwa mzuri we mzuri tu. Halafu hata hivyo mpaka unapendwa. Yaani mpaka Urio ananipenda. Kwake mimi ni mzuri. Sawa eh? Alafu namwambiaga jamaa, kwani umenipendea nini? Hajawahi niambia. Ni huu ufupi, umenipendea nini? Hata hivyo nikwaga mrembo wewe. Kama hivi niko bibi, niko hivi, nilivyokuwa msichana nilikuwaje? Mchezo, nilikuwa mrembo eti. Sio saizi nikienda mbele kama narudi nyuma. Jamani. Uzee mbaya. Uzee ni mbaya. Watu wa Mungu, tumieni kanuni. Sheria ya dhahabu ya Mathayo 7:12. Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi mwanaume, mume, yale unayotaka mkeo akutendee, mtendee. Mama, mke, yale unayotaka mume wako akutendee, mtendee. Huwa hawana mambo makubwa wanaume. Anataka heshima, respect. Usimuongee naye kama unaongea na mtoto wako. Hata mtoto unatakiwa uongee naye kwa heshima ili kutengeneza tabia yake. Sio kila maneno lazima umwambie. Chunga mdomo wako, sio kila kitu lazima useme kwake. Hapana. Watu wa Mungu, sameheni mara kwa mara, msameheane. Sikia, siku ya anniversary yenu, wale waliofunga ndoa wale, tupungiane mikono. Mungu awabariki. Wale walioingilia madirishani, msikilize kwanza. Wale walioolewa, funga twende. Yaani binti, we ni mbaya kiasi gani mpaka uolewe funga twende? Kuvaa shera kuliko na utamu wewe, kuvaa shera raha. Alafu we mtu anakuambia eti I love you kwenye giza, I love you. Wacha ujinga wewe. Twende ukaniambie mbele za watu kanisani. Ndio. Eti mwanaume anakuambia kwenye giza nakupenda. Sawa, ushaniambia kwenye giza nimesikia. Twende sasa mbele za watu. Kanisa limejaa kama hivi. Halafu aniambie mbele za watu kwamba unajua nakupenda. Na mimi natoka pale kwamba kweli nimependwa mbele za watu. Mabinti mnakwama wapi? Hebu sikia. Siku yenu ile mliofunga ndoa ikifika, mimi na mume wangu tunafanya hivi. Tunakwenda mahali patulivu, tunakaa tu wawili. Halafu Tunakumbushana mambo ya zamani, mambo mazuri ya zamani. Alafu tunaambiana kwamba tumesafiri mwaka mzima. Inawezekana nimekukosea, mimi ni mwanadamu, naomba unisamehe. Na yeye atasema hivyo hivyo. Halafu tutashikana mikono, tunamwambia Mungu asante kwa kubariki ndoa yetu, karibu tena utembee pamoja nasi mwaka mwingine. Hakuna siku mtakuwa na miaka mingi, kila siku ninyi mtakuwa wapya. Sawa eh? Ile siku yenu ikipita msiipotezeni ya maana. Wengine hata wanashtukia ilishapita na hawajui. Hebu tuma, umeshindwa kabisa, mtumie mwenzako ka message kazuri. Sawa eh? Mtumie ka message kazuri. Jamani, tumieni simu hizo kufanya nini? Kufanya kuchochea tena ndoa yenu, kuchochea tena mapenzi yenu. Msameheane. Tatizo limetokea, mwambie nimekusamehe. Nilikutana na mtu mahali fulani, nakutana na watu wengi, lakini huyu aliniambia kitu kigumu sana baba mume wake alichomfanyia. Nikamwambia ni kweli amefanya kitu kibaya, lakini unafikiri kati ya wewe na yeye nani anaumia? Akasema ni mimi. Nikamwambia basi leo fanya maandalizi mazuri kama alikuwa safari, alafu akija aone badiliko, tabasamu hata kwa kujilazimisha, umkaribishe na chakula uandae kizuri, na akishakula umpe tena ale vizuri. Si unajua baba wanakulaga mara mbili mbili. Nyewe vijana ambao hamjaoa, baba zenu wakilaga pale sebuleni afu wanakulaga tena chumbani, huwa washibi pale, wanakula tena, tunawapa. Mpe tena ale ashibe, alafu mwambie nimekusamehe. Anasema mama, hiyo ni rahisi. Namwambia kabisa. Utaona we umetua mzigo mkubwa na yeye pia. Mwambie nimekusamehe. Alifanya hivyo. Anasema unajua nimekaa miezi miwili hatuongei, nina mzigo, lakini nimetua mzigo rahisi. Mwambie tu nimekusamehe. Usisubiri aje kuomba msamaha. Tunazungumza ndoa ya Kikristo. Sawa eh? Usisubiri aje kuomba msamaha. Watoto hawa wanavipenda. Sikia. Kuna mithali inasema kicheko ni tiba nzuri. Chekeni kwenye ndoa. Mimi hata nikipiga simu nimezoea kumuuliza mume wangu, leo umecheka bado? Anasema nani anichekeshe Debora, na wewe haupo. Nampa moja anacheka mbavu. Chekeshaneni, mcheke. Hiyo ni tiba. Sawa eh? Msiishi kama mtu na baba mkwe, ninyi ni mtu na mume. Chekeni. Chekeni na watoto wenu pia. Sawa eh? Chekeni. Mna grupu lenu la familia, litengenezeni lile la kucheka, chekeni. Mimi nikiona grupu la familia limekaa kimya, limepooza, natafuta picha ya utotoni ya ajabu ajabu, labda walikuwa mtoni. Mume wangu alikuwa anapenda sana watoto. Kwa hiyo alikuwa anaenda nao porini, anaenda nao mtoni, ana picha, tuna picha nyingi sana za watoto. Kwa hiyo natoa kituko, picha moja ya kituko narusha. Watu wanacheka. Chekeni, kucheka ni dawa. Sawa eh? Kicheko ni dawa, watu wa Mungu, chekeni. Tunawaambia wanandoa kutafuta mambo ya kucheka na kuacha kufikiria mambo madogo madogo yanayoudhi. Chekeni. Tena masuala mengi ya wanandoa yanayowapata katika ndoa ni tabia za kibinadamu. Hivyo wanaweza kujifunza kucheka kwa makosa yasiyokusudiwa. Ndoa nzuri itajaa kicheko. Chekeni, isipite siku hamjacheka. Alafu mtumainini Mungu kila siku ya ndoa yenu. Inawezekana kuna matatizo yanaweza yakatokea, ni ubinadamu, maisha uchumi unasumbua, sawa eh? Watoto labda shule mambo hayaendi vizuri, lakini hebu jengeni matumaini kwa Mungu wenu. Aminini ahadi za Mungu, mtaona mambo yanaenda. Ni usiku sasa, hebu tengeneza ndoa yako iwe yenye furaha. Kama mwenzi wako yuko mbali, ukirudi mtumie message nzuri. Tuma ka message katamu. Kwani wewe unasubiri message nzuri kumwandikia nani? Unamwandikia nani message tamu? Mwandikie mpenzi wako, mume wako, mke wako, mwandikie message nzuri. Kuna watu hawaandiki message nzuri kabisa. Hata siku tukiambiana hapa, hebu andika message ya mapenzi kwa mumeo, mwanaume kule atashangaa, ulikuwa unamtumia nani? Ugomvi, kwa sababu hajawahi tumiwa. Kwa nini usimtumie? Vivyo hivyo na wanawake, mtumie message nzuri, sawa eh?
Tumeni message nzuri, ombeaneni, halafu msameheane. Usimuone mwenzako kama adui yako, la, ni shetani nyuma yake, si yeye. Msamehe ili muishi kwa furaha. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.
Fadhili, njoo tuongoze wimbo vitu vyote ni sawa panapo pendo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wale waliokopo kwenye ndoa, tunakumbuka mara ya mwisho tumetoka outing anniversary ni lini? Au tunatumiana message tu? Hebu tunuie mwaka huu tutoke jamani. Wababa mtutoe basi. Na wamama wasipotutoa basi na sisi tuwatoe. Mfanye tu surprise. Hata sehemu tu ya chips yai tu. Siku hiyo sasa ndo kawanga kale kanaanza, unaweka na kayai na kakuku, si ndivyo? Tunaunganisha na viprotein hapo. Jamani, outing ni njema, inatusaidia sana. Na tuzawadi basi mtununulie nunulie. Si ndivyo eh? Sawa. Tutajikumbusha wimbo wetu, vitu vyote ni sawa. Natumaini kuna vitu vingi hata vijana wamepata. Mafundisho haya vijana yanawahusu sana kwa sababu wao wana nafasi ya kujifunza zaidi kwa sababu bado hawajaingia. Yaani kama tulivyosema tunajifunza vyakula kabla ya magonjwa. Sasa vijana ndio wapo kwenye vyakula, kwenye kinga. Sababu wanavyoingia wanaelewa misingi vizuri. Kuna vijana wameingia kwenye ndoa lakini hawakupata bahati ya kupata mafundisho. Kwa hiyo yachukulie kama hazina utakayoitumia baadaye katika maisha yako ya ndoa, muda huu ambao kina Mama Debora hawatokuwepo na itabidi wewe ndio uwe kiongozi wa familia na ndoa yako. Basi Bwana atubariki, tuweze kusimama tuimbe wimbo beti wa kwanza na wa mwisho, alafu tupate ombi.
Vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, pana amani pale mashaura nyumbani, siku zote salama panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo pendo. E Yesu niwe wako, wako kabisa, ndipo patakuwepo pendo nyumbani. Nitakaa salama, sitaifanya dhambi, nitabarikiwa tu panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo
Salama panapo pendo. Naomba mzee utukabidhi.
Tuombe. Haleluya, Mtakatifu Yehova ushie mahali pa juu mbinguni. Tunasema asante kwa jioni ya pekee, mahali ambapo mtumishi wako amezungumza nasi, ametufundisha, na yumkini Bwana kila mmoja kwa namna yake ameguswa kwa namna ya pekee. Na kupitia uzoefu huu wa leo Bwana ukaende kuboresha familia zetu, kila mmoja ukapate kumgusa, na kama ambavyo tumeimba Bwana ukawe kati yetu katika nyumba zetu pakajawe na pendo. Nikabidhi jioni ya leo tutakapotoka mahali hapa Bwana ukatembea pamoja nasi, na kwa neema yako turejeshe tena kesho tukaendelee kujifunza katika neno lako ili familia zetu zikazidi kuimarika. Tumkabidhi mkononi mwako mtumishi wako Mwalimu Debora, kaendelee kumpatia afya njema, kaendelee kuimarisha, kampatie neno la kuja kuzungumza nasi jioni ya kesho. Tembea nasi sasa, maana tumeomba yote tukitumaini katika pendo la Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.